Wakati Morocco iliposimamia msimamo wake kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ureno, Waafrika duniani kote waliibuka na ushindi. Timu moja ya Afrika ilifanikiwa kutinga nusu fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Hata hivyo, taarifa ya nahodha wa timu hiyo, Sofiane Boufal, kufuatia ushindi wao wa raundi ya 16 bora dhidi ya Uhispania, alinukuliwa akisema, "Ushindi huu ni wa Waarabu wote, ushindi huu ni wa Waislamu wote." Alitoa shukrani zake kwa Waislamu na Waarabu na kuipuuzia kabisa Afrika, kitu ambacho kiliwafanya Waafrika wengi kujiona kama wamekataliwa na kuacha kushabikia timu hiyo na kupeleka ushabiki wao sehemu nyingine, hata kama timu hizo si za Afrika. Na swali linakuja, je, Wamoroko wao hawajioni kama Waafrika? Video hii itafafanua zaidi kwa kutoa sababu tano zinazoweza elezea kwa nini Wamoroko wanajiona wao kama si Waafrika au kwa nini wanajiona wao kama Waarabu. Namba 1, jiografia. Morocco inajulikana rasmi kama Ufalme wa Morocco. Morocco ni taifa lililoko katika kaskazini magharibi mwa Afrika. Morocco imepakana na Hispania upande wa kaskazini na Algeria upande wa mashariki na Sahara Magharibi upande wa kusini. Kama jiografia hii inavyoonyesha, Morocco yenyewe ipo karibu kabisa na bara la Ulaya, vile vile iko karibu kabisa na nchi za Middle East ambazo ni nchi za Kiarabu. Kwa hiyo swala hili vile vile limeweza kufanya Morocco kujiona wao kama sio Waafrika kabisa, kitu ambacho si cha kweli, kwa sababu ukiangalia jiografia ya bara la Afrika, Morocco iko katika upande wa Afrika hata kama majirani zake ni nchi za Ulaya na Uarabuni. Hata hivyo, ili kuelewa kwa nini Wamoroko wengi wao pia hujihisi kama ni Waarabu au wanajitambulisha kama Waarabu, ni muhimu kujua sababu inayofuata, na sababu hiyo ni ukoloni. Morocco ilitawaliwa na nchi nyingi duniani, lakini nchi za kwanza kabisa za kutawala Morocco ilikuwa ni Waarabu ambao walikuja kipindi hicho walivyokuwa wanatangaza dini ya Kiislamu. Kabla ya Waarabu kuja kuitawala Morocco katika enzi hizo za karne ya 7, wakazi wa Morocco waliitwa kama Waamazigi. Waamazigi ni watu waliohamia Morocco karne na karne tangu enzi, na hao walitoka katika bara la Afrika kwenye nchi kama Algeria, Libya, Tunisia na Mauritius na sehemu ndogo za Mali na Misri. Kwa hiyo Waarabu walivyokuja kipindi hicho, Wamazigi na Waarabu waliishi pamoja kwa amani hadi mwaka 1930 ambako kalcha zao au utamaduni wa Wamazigi ulikataliwa. Ilionekana kwamba ukifata utamaduni wa Kiarabu unaonekana kama wewe ni mtu bora zaidi kuliko kufata utamaduni wa Kiamazigi. Hata hivyo, hiyo nayo ilisababisha kutenga nchi hiyo katika makundi mawili, ambapo kundi moja ni wa Morocco wanaojiona kama wao ni Waarabu na kundi lingine ni wa Morocco wanaojiona kama wao ni Waamazigi. Tukiongelea kuhusu ukoloni, lazima tuongelee na urithi wa ukoloni wa Ufaransa. Mnamo mwaka 1912, Ufaransa ilichukua udhibiti wa sehemu kubwa ambayo sasa ni Morocco ya leo. Kutokana na hali hii ya ukoloni, Wamoroko wengi wao hupenda kujihusisha sana na Ulaya kuliko Afrika. Mfano huu unaweza kuonekana katika mwaka 1984 ambako Morocco iliondoka kwenye Umoja wa Nchi za Kiafrika, na mnamo mwaka 1987 Morocco iliomba kujiunga na Jumuiya za Ulaya au European Union. Maombi hayo yalikataliwa kwa msingi kwamba Morocco haikuchukuliwa kuwa nchi ya Ulaya na hivyo haikuweza kujiunga. Inaaminika kuwa takriban ya Wamoroko milioni 5 wanaishi nje ya nchi, hasa katika nchi za Ulaya kama Ufaransa, Hispania, Uholanzi, Ubelgiji na Italia. Hata katika mechi hii ya kombe la dunia, wachezaji 14 kati ya 26 walizaliwa nje ya nchi, ikiwa ni idadi kubwa zaidi katika nchi yoyote nchini Qatar. Namba 3, utamaduni. Kipindi kile Waarabu walivyokuja kusambaza dini, kulihakikisha kwamba tamaduni zao zinakuwa zipo zaidi katika nchi hiyo kuliko tamaduni nyingine zozote. Utamaduni wa Kiamazigi ulikataliwa kuendelezwa katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo mwisho wa siku, tamaduni yenye nguvu kabisa ilikuwa ni tamaduni ya Kiarabu zaidi ya tamaduni za Kiamazigi. Hii inaweza vile vile kuelezea kwa nini Wamoroko wengi kutokana na athari hiyo ya ukoloni hujiona kama wao ni Waarabu zaidi ya Waafrika. Namba 4, Lugha. Lugha ni kitu muhimu sana katika nchi, na lugha ndio yenyewe inaweza kusema kwamba inatambulisha nchi fulani. Tukija kwenye swala la Morocco, nchi hii inaongea lugha ya Kiarabu ambako kinafundishwa shuleni na sehemu tofauti tofauti katika mawasiliano ya kila siku. Kwa hiyo, tukiona swala hili la lugha vile vile linaweza kuelezea kwa nini Wamoroko wengi wao hujiona kama Waarabu na sio Waafrika. Kitu kingine cha muhimu kusema ni kwamba lugha ya Kiamazighi ilikataliwa kuongelewa Morocco, na watu wengi walivyokuwa wakiongea lugha hiyo walionekana ni kama watu maskini au wasiofaa. Mwisho wa siku Kiarabu kilienea zaidi, na kama nchi inaongea Kiarabu, ni rahisi kwa nchi hiyo vile vile kujitambulisha kama wao ni nchi ya Kiarabu. Namba 5, rangi ya ngozi. Rangi au kufanana kwa watu katika nchi fulani huitambulisha nchi hiyo kama ni watu wa aina fulani. Kwa mabara mengi ya Waafrika, rangi ya ngozi yetu ni nyeusi, na hivyo inatufanya sisi wote kujihisi kama tuko pamoja na ni watu wa aina moja. Tukija kwenye swala la Morocco, kutokana na watu wengi kuwa katika nchi hiyo kwa mataifa mbalimbali, kumekuwa na mchanganyiko mwingi sana wa rangi. Kumekuwepo na wazungu wengi walioishi kwa karne na karne wa Morocco, Waarabu walioishi kwa karne na karne nchini hapo Morocco. Kutokana na mchanganyiko huo, watu wengi wanaoishi nchini Morocco hawana rangi nyeusi. Watu wengi wanaoishi nchini Morocco mara nyingi huonekana kama Waarabu kutokana na rangi yao ya ngozi, saa nyingine hata huonekana kama wazungu. Mjadala huo mara nyingi huzua maswali mengi kama, je, kuwa Mwafrika kwani lazima uwe na rangi nyeusi? Sababu hii ya rangi ya ngozi inaweza kuwa vilevile ni sababu ambayo inawafanya Wamoroko wengi kutojiona wao si Waafrika kwa sababu hawafanani na Waafrika wengi katika bara hilo. Hata hivyo, hii haionyeshi kama Wamoroko si Waafrika. Wamoroko ni Waafrika ambao wana utamaduni wa Kiarabu, ambao wanaongea Kiarabu. Mwisho wa siku, cha msingi ni kwamba sisi kama binadamu wote tuko katika dunia hii moja, tukiwa na tamaduni zetu tofauti tofauti na lugha zetu tofauti tofauti, wote tukienjoy mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira katika kombe hili la dunia kinatuunganisha binadamu wote, iwe ni rangi, umri, lugha, haijalishi, tunakuja wote kwa pamoja na kukubali kwamba sisi ni binadamu tunaoenjoy mchezo wa mpira. Haya sasa, ndugu watazamaji, asanteni kwa kunisikiliza. Msisahau kujiunga na channel ya Shule ya Maisha. Hapa tunaongelea mambo mengi tofauti tofauti ya kuleta burudani na mafundisho. Asanteni kwa kunisikiliza. Hadi siku nyingine, kwaherini.